Katibu wangu wa mkoa amesema maneno kidogo kazi iendelee. Maneno kidogo lakini vitendo vinaonekana, si ndio? Ndio. Nimesikiliza risala ya shule, wamesema wana ujenzi wa maabara. Ujenzi wa maabara kama nilivyoongea na Profesa Muhongo, maabara hizi zinajengwa wilaya jimbo zima la Musoma Vijijini, kila shule ya sekondari. Ndio maana nimewambia mna mbunge mzuri. Kila shule ya sekondari inaenda kuwa na maabara. Hii maabara ni kwa nini? Tunataka watoto wetu hawa watoto wasome masomo ya nini? Ya sayansi. Tunataka watoto wetu waende wakasome masomo ya sayansi. Lakini sasa wewe unatamani mtoto wako asome masomo ya sayansi, vitendea kazi hakuna. Kwa hiyo mimi kama mbunge na yeye kama mbunge wa jimbo akaamua sasa hii programu iliyopo tuanzishe sisi wenyewe kujenga nini? Maabara. Watoto oye! Watoto safi! Sasa yeye ameanzisha ujenzi wa maabara katika shule zote, na sisi kama wabunge ambao tunatembea kuhakikisha kazi nzuri zinazofanywa na Samia, zinazofanywa na Muhongo, lakini zinazofanywa na wananchi nyie, tunazishika kidogo tu mkono. Mimi nina mkoa mzima wa Mara, nina kata karibu 180 na vijiji sasa sijui ni elfu ngapi. Kwa hiyo sasa kama nimefika kwenye hii kata lazima niwekepo kanini kamkono kwangu. Kwa hiyo mimi katika ujenzi huu niliouona hapa, mimi nitachangia mifuko 20 ya simenti. Si mmetuchagua tufanye kazi? Lazima tufanye kazi. Sasa sisi CCM oye! Tunapotoa fedha kwa ajili ya kujenga maabara kama hizi, tunatamani na nyinyi muendelee kututia moyo ili kusudi msome na sisi tuendelee kuwafanyia watoto wetu wengine. Lakini pia mimi naipongeza sana kamati ya ujenzi. Mimi nitakabidhi hii mifuko kwenye kamati ya ujenzi. Kamati ya ujenzi iko vizuri kabisa hapa shuleni. Mimi ninawapongeza sana, inayoongozwa na mkuu wa shule na mwenyekiti, nafikiri ni mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi, baba yangu, hongera sana. Baba, uko vizuri, endelea kusimamia yale ambayo mnajiwekea nyie katika kamati yenu. Na mimi nimesema nitarudi hapa. Leo ndio nimekuja, nimetembelea, nimeziona changamoto, na nitazibeba changamoto zote na nitahakikisha mimi nakaa na Profesa Sospeter Muhongo kuhakikisha yale ambayo yanawezekana yafanyiwe kazi na yale ambayo hatuwezi kuyafanya sisi tutayapeleka juu, kwa sababu mmetupa nafasi, mmetupa kwenda kuongea, kuwasemea nyinyi kule juu. Hatuwezi kuziba midomo, tutasema. Maafisa usafirishaji oye! Nilikuwa na noti kitu kimoja kimoja katika risala yenu. Risala yenu imesema kwamba mnatamani kuwa na mikataba ili kusudi muweze mkapata vitendea kazi, si ndio ndugu zangu? Ndio. Sasa mimi hilo nalichukua, ninajua nina mahusiano mazuri na benki ya Azania. Kwa hiyo CCM oye! Nina mahusiano mazuri na benki ya Azania. Nitachukua maombi yenu, nitaenda kukaa nao na kuhakikisha ni jinsi gani mtaanza kupata ile mikopo midogo midogo. Nafikiri ni vitendo.
Tumeshafunga mkataba wa kwanza, Mheshimiwa Mbunge, na Azania Benki kwa ajili ya mikopo ya
Asa unaona sasa mmefunga mkataba, sasa mimi niende nikafuatilie kusudi muweze kufanya nini?
kupata pikipiki.
Kupata pikipiki. CCM oye! Lakini kuna kingine mmeniomba kivuli. Sijui mko wangapi au kivuli kipo kimoja, si ndio mnataka? Makundi matatu. Basi mimi nitawachangia bati 5 5 kwa ajili ya vijiji. CCM oye! Nikirudi hapa muda si mrefu nitakuja kuzikabidhi kwenu. Lakini pia bodaboda, ili utembee uonyeshe pikipiki yako, watu wajue wewe ndio yule, wewe ndio yule unaonekana. Nitawapa nyie wote reflector na nafikiri katibu wangu kesho azikabidhi kwenu.
Mungu akuongezee maisha.
Amina.
Uendelee kupata tena cheo.
Lakini kingine mmesema mna michezo. Kipindi mnakabidhiwa zile reflector mtakabidhiwa na mipira. Mimi ninawapongeza sana mama zangu. Mmeonyesha mfano mkubwa sana. Sijategemea kama mnaweza mkajikusanya na mkajenga lile darasa. Ina maana vikundi vinavyoongozwa na mheshimiwa diwani hapa viko vizuri. Si ndio? Ni kwa sababu tu sikusikia kikundi hichi kinajihusisha labda na mradi gani, kikundi hiki kinajihusisha na mradi gani, hilo sikulisikia kwenye nani, kwenye risala yenu. Lakini wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Mimi kwanza kwa ahadi yangu nitakayoitoa kwenu, najua wapo watu labda ni wafugaji. Kwanza nitaanza kuwaletea vifaranga 50.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.